Hii naandaa ni mashine ya kuchaisha betri za magari. Kwa hiyo ni mashine ambayo naiandaa hapa. Hapa natengeneza coil, ambapo coil yangu nimeshaiandaa. Kwa hiyo ndo kama hivi, ndo hii coil yangu naiandaa hivi. Kwa hiyo kwamba tu fuatana na mimi kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi. Endelea kufuatana na mimi hadi mwisho ili ujifunze. Unajua mafundi welding wengi utajifunza hapa, pia utajifunza kusuka mashine za welding. Mafundi welding wengi hawafahamu namna ya kusuka hizi mashine. Iwapo unazitumia kiungua, unashindwa namna gani ya kufanya. Mwingine unakuta uko mbali kabisa, uko vijijini, uko mbali na mafundi. Kwa hiyo inakuwa changamoto pia kufika sehemu ya kupata huduma. Kwa hiyo ukiongozana na mimi utajifunza zaidi kusuka hizi mashine za kuchaisha betri, mashine za welding na vitu vingine. Na zipo mashine aina mbalimbali. Na kuna mashine moja naiandaa ni kama mashine kadogo tu kama ka portable, lakini katakuwa ni kama mashine ka kuchomelea ka welding. Kwa hiyo ongozana na mimi kwa ajili ya kujifunza zaidi hapo. Hapa inabidi ni hesabu hizi waya ili kujua idadi ya mizunguko yangu iko mingapi kulingana na ukubwa wa transformer yangu. Kwa hiyo nitazihesabu hizi mizunguko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 50, 51, 52, 53, 54. Kwa hiyo hapa na mizunguko 54. Nitaendelea kuzungusha, nitazungusha hadi nipate mizunguko 200.